Kikosi cha kwanza cha Young Africans. Ukitazama unajua mtu anapomwona Mwamnyeto amepangwa kwenye kikosi anaweza akahisi ni mechi ambayo mwalimu ameichukulia poa. Lakini tukumbuke kuna kitu kimoja. Kwa mfano unapokwenda kucheza na timu ambayo kimbinu hauifahamu kama vile Vital'O ambao ndo unaitazama kwa mara ya kwanza, ni kwamba unaenda kukutana nao kwenye ground. Mwamnyeto ni mtu muhimu sana kwenye mchezo kwa sababu ya kitu kimoja. Mwamnyeto kwanza ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na makosa binafsi hasa anapokuwa anamiliki mpira. Sio makosa binafsi kwenye kwenda kwenye kukaba na vitu vingine. Yaani pasi zake kuna muda zinaonekana kupotea, yani ule uharaka unashindikana. Lakini kwa mchezaji mwenye uzoefu na uwezo pia kuipanga timu, Mwamnyeto ana hicho kitu kikubwa sana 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 ambacho anaweza kukifanya. Lakini pia kimo chake, unapoenda kucheza na timu ambayo ifahamu, huwezi kujua kwamba anacheza mpira wa chini ama wa juu. Kwa unapokuwa na Mwamnyeto unakuwa na hiyo faida. Na ndio maana kwenye game zile dhidi ya za Mamelodi Sundowns, why Mwamnyeto alikuwepo? Unaweza kuwa unajiuliza. Alikuwepo ni kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hii timu ina wachezaji kama kina Mudau na wengineo wanaweza akacheza mipira ya cross ya juu ambayo Mwamnyeto kwenye mazingira yoyote anaweza kana faida kutokana na kimo chake. Lakini pia rejea Taifa Stars wametoka kushinda mechi ya mwisho hapa, tucheza timu gani hapa away?
Zambia.
Zambia. Mwamnyeto alicheza vizuri sana kwenye nafasi. Kwa hiyo watu wasimdharau Mwamnyeto kutokana na uwezo wa Bacca na Dickson Job. Ukimdharau Mwamnyeto kutokana na uwezo wa Bacca na Dickson Job, pia wapi thamani Dickson Job na Bacca kama ni wachezaji wenye daraja kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakuwa kinatofautisha. Lakini mimi naona rotation yote ambayo inaweza kafanyika kwa Young Africans ni sawa, ila kitu ambacho labda kinaweza kanitofauti nitapomwona labda Andambwile akacheza beki, ndio nitaanza kuhisi mwalimu anahitaji nini. Lakini kwa Mwamnyeto, kwa Bacca wameweza kutengeneza combination nzuri. I think ni combination ambayo muda wote inaweza ikakupa matokeo mazuri na ikaifanya timu ya Yanga ikawa bora kwa kila mchezo. Kwa hiyo sina wasiwasi nao kwenye namna ambavyo mwalimu anaweza akamtumia huyu na huyu kwenye kujinda. Ila tu mtu ambaye anaonyesha utofauti mkubwa na wao ni Ibrahim Bacca, ile jihadi ambayo yuko nayo, ana jihadi ya kipekee.
Bado hatujaiona first 11 ambayo ina Chama, Pacome na Aziz Ki kwenye mechi ya ushindani.
Wakaanza wote.
Tutaiona hiyo weekend hii.
Hatuwezi kuiona kwa sababu timu itajikaba. Yaani timu haiwezi kafunguka ikawa na ule uhuru ambao tumeona kwenye games zilizopita. Ile flow ya timu lazima itabadilika.
Kwa sababu kuna mechi aliwahi kuingia ukapatikana?
Aliingia Pacome.
Alitoka mmoja.
Hamna mechi ambayo wamecheza wote mpaka
Hii mechi iliyopita hii. Pacome najua aliingia. Alitoka nani?
Aliingia lakini mmoja nakumbuka Chama alitoka pia.
Hapana.
Chama alitoka kwenye mchezo. Baada tu kufunga goli alitoka.
Lakini je, narudia tena. Je, tunaweza tukaipata first 11 ya weekend hii kutokana na kile ambacho Young Africans walikifanya kwenye mechi iliyopita, tukaipata first 11 ambayo ina utatu wa Chama, Pacome na Stephane Aziz Ki?
Kwa kuwafurahisha
Dimbani. Dimbani.